Anakuwa na kiburi, anajua
Kwa upande wako sare ya leo sasa mambo yanazidi kuwa magumu.
Magumu sana kwa sababu wafikiria umoja wa GSM, GSM unit una timu nane. Jana umeona GSM unit imetoa pointi 3, imegawa utamu pointi 3 na bao 5. Hujageuka sawa, unakutana na umoja wa marefari wa GSM. Utapona? Huwezi kupona kaka.
Coastal Union anatoka.
Ukigeuka hivi una Kayoko. Ukigeuka hivi una Arajiga, utapona? Uponi. Maana yake umejiandaa kumpa ubingwa Yanga. Watu wampe ubingwa tu, tuache kushiriki hii ligi au ligi ifutwe.
Coast anakusubiri Tanga ama Arusha?
Mimi nakwambiaje, hata Coast inawezekana akatufunga kwa sababu kama atapangwa Arajiga au huyu Elisasi refari wa mchongo utashinda. Huwezi kushinda.
Sasa mnataka nani nyinyi?
Marefari wanatakiwa wasimamie sheria 17 za mpira wa miguu. Unaona penalti zetu mbili pale tumenyimwa, wewe hujaona? Hujaona? Leonel Ateba amekatwa kwenye box, refari akatoa nje baada ya penalti. Uongo? Uongo. Huyu refari Arajiga, mimi nimemwambia tunamjua ni Yanga na kadi ya Yanga. Mimi mpaka kadi yake namba ataitaja. Naijua. Mrefu wa Yanga huyu tunamjua Arajiga kesi katumiza. Kuna mechi ya Arajiga amechezesha mara mwisho, tumeshinda mechi gani? Sema nikupe 100,000 hapa. Mechi gani ambayo Arajiga ameshachezesha mara mwisho kati ya yetu sisi tukashinda ipi? Tunajua sasa kuna mipango ipo na kuna bilioni 1.8 imeandaliwa, imewekwa ili Simba anyang'anywe ubingwa. Tunajua mipango hiyo ipo. Huyu Kayoko mzee wa sabuni tano ni mnarusha huyo Arajiga, wote watu ajabu ambao hawafai kwenye mpira wetu wa miguu.
Kwa kumalizia, Focus inahamia kwa Yanga.
watu wa hovyo kabisa. Kaka, focus kwa Yanga. Taarifa nilizonazo za Cuba. Za Cuba wanasema watampanga Elisasi nani Ramadhani Kayoko ndio wanamwandaa kuwa refa wa dabi.
Sasa kwa nini usitumie?
Tunawaambia bodi ya ligi mechi hiyo haitachezeka. Timu yetu haitatoka hotelini. Mashabiki wa klabu ya Simba tuna organize timu haitoka hotelini pale. Najua viongozi hawatukatai wasije uwanjani kwa sababu ya adhabu, ila sisi mashabiki mechi hiyo haichezeshwi. Kama Ramadhani Kayoko mzee wa sabuni tano mstari sita akipewa hiyo mechi haichezeki.
Sasa bora nini, kupoteza alama tatu kwa kupokonywa ama kupambana?
Tutaenda kuangalia TFF wako pale, tutawafuata tuwaulize maswali.
Asante bwana.